Cha waajiri nchini FKE kimeitaka serikali kuwa makini katika kuongeza mishahara ya chini mwaka 2026 taifa linapojiandaa kuadhimisha siku ya Labor Day, kikipendekeza nyongeza isizidi 5% na ianze kutekelezwa Novemba mwaka huu. Kauli hiyo ilitolewa wakati wa mkutano mkuu wa 65 wa tawi la Pwani uliofanyika Mombasa, ambapo waajiri walieleza kuwa gharama za biashara zimeendelea kupanda kutokana na changamoto za kiuchumi na kimataifa. Shirikisho hilo pia limependekeza kuongezwa kwa afueni ya kodi kwa wafanyakazi wa kipato cha chini pamoja na kurekebishwa kwa mifumo ya ushuru ili kupunguza mzigo kwa biashara. Aidha, FKE imehimiza utekelezwaji wa mikataba ya kazi ya International Labour Organization ILO, huku waajiri wa Pwani wameitaka serikali kuharakisha miradi ya miundombinu na kushughulikiwa ushuru mwingi wa kaunti unaoongeza gharama za uendeshaji wa biashara.
This would be a significant policy shift that we believe should have been given time for discussion, for assessment, because the implications are grave for businesses. And we are appealing that that should not be affected at this point, because the implications and the costs to businesses, particularly those that are labor intensive in the agriculture, in the manufacturing and other sectors, would be huge. And business definitely needs time to adjust. Regarding the statutory minimum wages increment and discussions, we are aware that the minimum wages were last reviewed in the year 2024 and that a 6% was effected in November of that year. And there is a proposal this year from the economic position paper that the government has prepared to review the statutory minimum wages under the general wages order by 7%. And for agriculture, the proposal is to increase that by 14.9%, ostensibly to bridge the gap between the rates of pay under those two orders. From a point of view of employers, our cash flows are constrained because of the challenges being faced in the business environment. We all know the global geopolitics that are having a significant and adverse effect on our economy as a country. And there has been a reduction really in the movement and flow of goods and services, logistical challenges which have curtailed the rate at which businesses are operating. And we are appealing that this be taken into account should there be a decision to increase the statutory minimum wages.